Na mvuto wa aina yake, huku baadhi ya viongozi na wengi waliokuwa wamehudhuria wakisakata densi na kuimba nyimbo za kitamaduni za kiuzalendo.
Na ni taarifa ambayo David Kasembeli amekuwa akiifuatilia tangu hapo asubuhi na ameandaa taarifa ifuatayo.
Seni ni aje?
Ilikuwa ni hafla maridadi sana ambayo ilifana na kuhudhuriwa na viongozi wa wakazi kutoka tabaka mbalimbali. Wengi walitumbuizwa kwa nyimbo za kitamaduni na wachezaji densi.
Simama Wakenya wote simama, simama wewe shujaa simama.
Huku viongozi mbalimbali wakipata kuhudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa katika uwanja wa Ng'uru. Wengi wa viongozi walionekana kuacha kando tofauti zao na kuungana na hata wengine kuonekana kupiga picha pamoja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa kufika mapema na alikaribishwa kwa mbwembwe na kelele za sifa kutoka kwa waliokuwa wakihudhuria hafla hiyo. Raila alikaribishwa na viongozi wa OKA akiwemo Gideon Moi, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula ambao walionekana wakizungumza kwa pamoja licha ya tofauti zao za kisiasa.
Kwa heshima, naomba tumkaribishe naibu wa rais Mheshimiwa Daktari William Ruto na Mheshimiwa Bi Rachel Ruto. Tuwapongeze kwa makofi.
Naibu wa Rais William Ruto alifika akiwa ameandamana na mkewe Rachel Ruto na alikaribishwa na waliokuwa wamehudhuria hafla hiyo, huku wote wakiwa wamesimama, ishara ya heshima kwa naibu wa rais wa taifa hili. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo aliwasili na kukagua gwaride kama ilivyo ada ya amiri jeshi mkuu, huku wananchi wakiwa wamesimama kwa minajili ya kutoa heshima kwa Rais Kenyatta. Nyimbo za uzalendo zilitanda huku kila mtu akisakata densi kiufundi, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta akiwa pamoja na viongozi wengine. Ingawa Uhuru na Ruto wamekuwa wakitofautiana hadharani kwa masuala ya kisiasa, leo hii wameonekana kuwa wanataniana wakicheka hadharani. Wawili hao wameonekana kusalimiana vizuri, kinyume na kama vile ilivyokuwa ikitarajiwa na wengi wa Wakenya. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera aliwashangaza Wakenya kwa uweledi wake wa kuzungumza Kikuyu pamoja na lugha ya Kiswahili.
Muriega andu akinyaga wale. Habari zenu mwenzangu, saseni ni aje? Mko poa? Malawi na Kenya ni ndugu wa miaka mingi sana, tangia wakati wa baba zetu wa nchi zetu, Mzee Jomo Kenyatta wa Kenya na Mzee Ngwazi Dr. Kamuzu Banda wa Malawi.
David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran Kasembeli kwa taarifa hiyo, na tukisonga mbele.